بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Katofiki Mujid subhanahu wa ta'ala, hii ikiwa ni darsi yani katika chuo cha Ad-Durarul Bahiyya fima yalzamu al-mukallafu min al-ulumi shar'iyya, nayo ni chiwo muhimu zaidi insha Allah, na chigawari ichi chakandra takuwa chinakuodhera tarafa aqida ama tauhidi iyo kuma mina mujitu maana niniyo, shahada maana niniyo, na iyo kumamina mujitu zote ndizo za sita kwa chinasomo na hinenra chimaliza hingire katika fiqhi, chimaliza hingire katika suluki na zingine insha Allah. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. إن شاء الله huyu mnango utakuodhera fi faslun fi bayani ma yajibu ala المكلف معرفته, ije huwa ni wajibu ila muntu kalifila, maana muntu balighi aqili, huwa inamkalifo kuwaina kubaratana kiwa hadire ndio mnango utakuo ina kodhero isa tena na apa chiwo chinakodhera tarafa mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada fima yajibu limaulana jalla wa azza wama yastahilu wama yajuzu. Isa fima yajibu, iyo chintu ni wajibu. Wajibu katika fiqhi ni mbali na katika tauhidi ni mbali. Wajibu katika fiqhi, chintu cha wajibu muntu shfanya hupata thawabu, chilata hupata iqabu. Lakini kamujitu apa siwo jisiyo, maana chintu chimthibitililo mujitu subhanahu wa ta'ala, na icho cha wajibu wanazuoni apa takuyakeleza zaidi cha wajibu ni ma la yatasawwaru hadire fil aqli adamuhu, chintu haitasawariba haingiriba akhirini kwayo kukosekana, shitakuwa yakeleza zaidi hiyo ndiyo wajibu. Almustahilu nayo niniyo ni chintu muhari, maanaye ma la yaqbalu alaqlu thubutuhu, akhiri hastari bacha icho kwa chiko akhiri hastari shitakuwa keleza tambulisha sura. Aljaizu chintu jaiz niniyo hapa ma yasihu fi alaqli thubutuhu, yusihu katika aqili wa yuthibita ama adamuhu wujuduhu ama adamuhu, inawako ama chiza kwako hujuza kamujitu subhanahu wa ta'ala. Mbele ntasa hizo zote yajibu ala kulli mu'minin, ilu ya kila muntu islamu ni wajibu an yu'mina kamina ka qalbini kake ikhtimuka katika limile na kamina katika qalbi mujitu subhanahu wa ta'ala anna Allaha muttasafun bikulli jamalin wa kamalin, mujitu kila sura izije sura zimthibitileye, kila ukamilifu umthibitilile mujitu subhanahu wa ta'ala, ndiye kamili mujir subhanahu wa ta'ala, munazzahun mujir subhanahu wa ta'ala nikhtahirishowa an kulli nuqsanin, kila upungufu mujitu tahirishire na kila upungufu. Isa mudasita kwa hado ma yajibu ala maulana, maana sifa zimthibitililo mujitu subhanahu wa ta'ala, hizi ndizo zasita kuodhero. Wama yastahilu ala maulana, maana ni izje mustahili haitasawari mujitu kwa nazo sifa kama hizo. Isa tena chilawe chingile nrani biidhnillahi alkarim chilangale faslun na kuhada ni chawanyo izi sikodhela za kanra. Isa tena ni chintu pia inakingiloa hadile fima ka ije yajibu ni wajibu limaulana mola witu tawalilo amri zitu mujir subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara hadile Allahu waliyu alladhina amanu, mujitu ndiye tawalilo amri za awaje wa mamino mujitu. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, watomolo katika miza za ukufri watilo katika nuru za Islamu ni mujir subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru, makafiri awliyauhum at-taghut.
Hadire waliyi wao tewello amri zao ni shetani. Yukhrijuhum min an-nuri ila dhulumat, huwatomora karka nuru za Islamu, karka nuru za la ilaha illa Allah, ila dhulumati, karka minza za kufri na shirki. Jalla tukulishiro mujir subhanahu wa ta'ala, wa azza ndiye mshindri mujir subhanahu wa ta'ala. Wama yastahilu, na izijeni muhali hazingiri baaqilini kwa mujitu nazo sifa hizo. Wama yajuzu, na hujuzo kuwa nayo ama chiza kuwa nayo mujir subhanahu wa ta'ala. Isa na kuhada shekhi, yajibu ni wajibu ala kulli mukallafin, kila muntu kalifila shar'an, muntu kalifila katika sharia ya Islamu, maana ni muntu balighi aqili. Isa tena an yaarifa, humwajiba muntu Islamu kuwaye na kuondoka na kiwa. Isa tena chiza kiwa takhpata madhambi takhpato. Ma yajibu fi haqi maulana, izijeni wajibu zimthibitililo haqi ya maula witu, maana itawalilo amri zitu mujitu subhanahu wa ta'ala. Jalla amri welo ilu wa azza ndiye mshindi mujitu subhanahu wa ta'ala. Wama yastahilu, na izijeni mustahili kama maulana mujitu jalla jalaluhu, lazima muntu mukallaf kuondoka kiwa. Wama yajuzu, na izije zintu hujuzo na mujitu kwa nao ama chiza kwa nayo ije wajibu kama mujitu, maana izimthibitilile hizo haingili baakhirini kwazo zinakosekana, na za mustahili haingili akhirini kwazo zitapatikana mujitu kwa nazo sifa hizo ni sifa za upungufu. Hadire wa jumlatu dhalika, na jumla hizo zote ya izije wajibu na mustahili na jaizi, na kuhada 41 aqidatan, ni aqida 41. Hadiri alwajibu minha, izije wajibu katika 41 hizo 20, izije sifa za mujitu subhanahu wa ta'ala ziwero ni wajibu zimthibitililo mujitu subhanahu wa ta'ala, hastasawari katika akili kuwazo kukosekana ni sifa 20. Na walmustahilu, na izije mustahili kuwayo maana ni muhariba mujitu subhanahu wa ta'ala akhiri haskhiri ma la yaqbalu alaqlu thubutahu, aqili haskhiri kwazo thibitile nazo ni 20. Shekhe na kuhado katika chiwo na kuhada waljaizu, na ije hujuzo kuwa nayo ama chiza kuwa nayo wahidun ni moi tu, zote 41 20 ni wajibu zimthibitilile mujitu nazo sifa hizo, 20 ni mustahili, ni muhali kwa ito kwa nazo sifa kama hizo ya na moi ni jaizi hujuza kuwa nayo ama chiza kuwa nayo. Fa awwaluha, ije ya kandra ni maana ni wajibu imthibitilo mujitu ni alwujudu, kuwaye patikana mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa uko wayastahilu alayhi aladamu, na ni mustahili mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye na kuondoka na kukosekana, kwa hako batozela hako ni mustahili sifa kama hiyo mujitu kwaye nayo. Ya kandra hiyo wajibu mthibitilo mujitu ni alwujudu. Ya pili sifa ni mustahili ni aladam. Wathani, karka ya pili shekhi chileta hiyo ya wajibu huleta mustahilie. Wathani, sifa ya pili imthibitilo mujitu subhanahu wa ta'ala ni alqidamu, ni kuwai ni qadimu mujitu subhanahu wa ta'ala. Allahu qadimun, ndiye wakale mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa ma'nahu, na kishfasir la maana alqidam hadire la awwala liwujudihi, tana manzo mujitu subhanahu wa ta'ala kapatikana ke mujitu subhanahu wa ta'ala tana manzo hadire huwa alawwalu bila ibtida'in, mujitu kamina kuwaye ndiye wakandra kabisa bila ye kuwaona chanzo. Hadire wal akhiru bila intihain, na mujitu ndiye wa akhiri bila intihain, bila kumaliza, tana misho mujitu subhanahu wa ta'ala. Madamu nayo chanzo nayo mwisho, na kila chinao chanzo chinao mwisho, lakini mujitu hana chanzo, hana mahala ya anzizo kwa siku waliko mujitu takwaliko tayiko ni alqidam, mujitu ni wakale Ni awwalun bila ibtidain wa akhirun bila intihain. Hiyo ndiyo sifa ya pili imthibitililo mujitu ya wajibu. Hadire wayastahilu, na ni muhali kuwa mujitu subhanahu wa ta'ala alhuduthu, kuwaye na kuzuka mujitu subhanahu wa ta'ala, kuwaye na kupatikana mujitu subhanahu wa ta'ala kuhudutha, kuwaye kuwaliko huduthile maadamu mujitu subhanahu wa ta'ala di hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, walikoso chintu ba chimala huduthile anzize kamaniyi mazi chigawali chanama malize maadamu chimalize huduthile ile katika duniani, lakini mujitu ni muhali, ni mustahili kuwaye ni alhuduthu, kuwaye na kuhudutha mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye kupatikana. Laysa sifatuhu ka sifati ibadihi, sifaze siwa kama sifa za wanadamu waye onziro mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena athalithu, ya tatu ni wajibuka mujitu subhanahu wa ta'ala, imthibitililo mujitu subhanahu wa ta'ala ni albaqa'u, mujitu kwaye ni baqi wote, kila moja itakumaliza mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadiri kullu man alaiha fan, kila uko iluyantina kuzimuba fan watakumaliza malaika, wanadamu, majini, hayawani, kila china ruhu chote chitakumaliza. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, mujitu yemenewe ndiye takhsaro jalla jalaluhu. Isa nakhfasira sheikhi athalithu ya tatu, maanahu, maanaye ni alladhi la akhira, albaqau maanaye la akhira, tana misho taina misho liwujudihi patikanake, maadamu na akhiri patikanake. Hata mtume ina akhiri kwa wakati fulani ilo duniani takualiko mi veta shikumona mtume alhamdulillah chimaminile, lakini mujitu jalla jalaluhu ni nayo sifa ni wajibu ya albaqau waye mujitu subhanahu wa ta'ala, la akhira liwujudihi, hana mwisho wakupatikanake. Wayastahilu, na ni muhali hayingili akhirini kuwaye alaihi alfanau, kuwaye takumala takhtowowa takuwamalize, maadamu kullu man alaiha fan, mwenyewe jalla jalalu adilo hijisio. Warabiu, sifa yane mujitu subhanahu wa ta'ala ni wajibu imthibitililo kamujitu subhanahu wa ta'ala katika zile sifa za wajibu ni mukhalafatuhu ta'ala lilhawadithi, mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye ni laysa kamithlihi shay'un, hafanani na chintu wala na zintu, ni mukhalafa wake kwa khalifene na kila zintu stapatikano stakuzuko mujitu subhanahu wa ta'ala khalifene nazo hadire laysa kamithlihi shay'un, mujitu takuba chintu ama muntu ni kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Fi dhatihi, katika dhatihi jisaye uko hafanani na muntu, mato na mato mujitu hafanani, mashkiro ba limi ba zote isma chintu cha mujitu hashfanani na makhluqu. Ni kuwaye mukhalafatu ta'ala lilhawadithi, kuwaye khalifene maanaye na zintu zitakuzuko fi dhatihi, katika dhatiye, wa sifatihi, sifazi zote mujitu subhanahu wa ta'ala, wa af'alihi, na stendo ze hasfanani na stendo zitu subhanahu wa ta'ala. Wayastahilu, na kuhada ni muhali hayingili akhirini alayhi almumathalatu, waye na kuondoka nakhfanana na isma chintu nikhfanana laysa kamithlihi shay'un, menewe dire ntakubaka mfano wa mujitu chintu, maana isma chintu wanadamu ingira hapo, kila chintu kila muntu laysa kamithli llahi, sio kama mujitu. Walkhamisu, sifa ya tano imthibitilo mujitu ni sifa ya wajibu ni qiyamuhu ta'ala binnafsi, kuwaye simeme mujitu subhanahu wa ta'ala kanafsiye mujitu subhanahu wa ta'ala, maanaye istighnauhu ani nnasi ama ani lmakhluqi, mujitu kwaye dekheshere hamtahaji makhluqu kuwaye na kuondoka na kufanya chintu. Mujitu subhanahu wa ta'ala hamdekheshere na kila chintu na kila muntu.
Mujitu ni alqaimu binafsi, simeme kanafsiye, hamtahaji muntu ba bilkulia madamu wote witu si mtahaja mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini mujitu ingililowi haja kama damu kaina khadira kufanya chintu ama kuije isa na kuhada. Wa maanahu, na maana ya iyo ya qiyamuhu ta'ala binafsi, maanaye na kuhada adamu ihtiyajihi ni kuwaye kosekana adamu ihtiyajihi kwa mujitu haihtaji ila dhatin yaqumu biha, kadhati yaye takondoko khsimama kwaye nakhtahaja chintu kwaye kuwako ama khfanya chintu kwaye takhtahaja chintu ama tamtahaja muntu tamtahaja madamu tamtahaja jini tamtahaja malaika, mujitu hana haja istighnauhu dekheshere mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa adamu ihtiyajihi na ila mawjudin yujiduhu, na nakosekana maanaye ihtiyajihi mujitu haihtaji ila mawjudin kapatisha kwaye na kuondoka mpatisha muntu kwaye ndiye mnesero ndiye meshero ndiye ije zote hizo amo ndiye nampo chintu kwaye na khadira kufanya chintu. Mujitu subhanahu wa ta'ala hamtahaji mawjudin muntu maana itampatisho kumeka yujiduhu kwa mnesero bandiye ama meshero. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ghaniyi mujitu dekheshere istighna. Wa yastahilu, na ni muhali mujitu subhanahu wa ta'ala alla yakuna qaiman binafsihi, kwaye alla yakuna kachiza kuwa qaiman binafsihi simeme kanafsiye kwaye na kuondoka nakhtahaja wantu nakhtahaja malaika chisula kufanya chintu nakhtahaja wanadamu nakhtahaja chintu katika makhluqu zake haihtaji, ni mustahili haingili katika akhiri kwawe na kamina jisiyo. Wasadisu, sifa ya sita, alwahdaniyatu, upeke. Mujitu kwa ni yepeke lentana shirka. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni yepeke jalla jalaluhu, bimaana annahu kwa mujitu subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala amriye iwelo ilu wahidun, mujitu ni yepeke fi dhatihi, karka dhatiye taku mingine shokwaye. Qul huwa Allahu ahad, amila mtume hada Allahu mujitu ahad ni yepeke fi dhatihi wa sifatihi, karka sifa ze taku kamaye wala ufanano naye na isma chintu wa af'alihi, na karka stendo ze. Wayastahilu, na ni muhali hayingili baakhilini alayhi la mujitu ataadudu, kuwawa na kwa mujitu wingi awaje makafiri waondoshero wesho misalamu 360 wadailu awani mujitu ni mustahili. Mujitu ni yepeke alwahdaniya, nayo sifa ni wajibu ya sifatul wahdaniya, na ni mustahili ataadudu kwa hiyo watakuwa wingi mujitu. Chimaliza wasabiu, sifa ya saba imthibitilo mujitu ya katika wajibu ni alqudratu, mujitu kwa hiyo nayo qudra nayo yaye khfanya yaye nakhsulo mujitu subhanahu wa ta'ala nayo qudra na uwezo ya iyo maana haingili akhirini kwa tana qudra tana uwezo tana ije haingili akhirini. Wayastahilu, na ni mustahili alaihi iluke mujitu kake ni mustahili haingili akhirini alajzu kwaye na sifa ya ajzi ya kwaye khshindrowa kufanya chintu mujitu subhanahu wa ta'ala ni mustahili. Amruhu baina alkafi wan nun, chada chintu kun fayakunu, nayo qudra mujitu subhanahu wa ta'ala nayo kufanya yaye nasulo. Wathaminu, na sifa ya nane ni sifatul iradati, na kuwaye nayo sifa ya khsula na chisula chintu khpisa kuwaye mujitu subhanahu wa ta'ala ni wajibu maana imthibitilile mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye nayo irada. Wayastahilu, na ni mustahili alkarahiyatu mujitu subhanahu wa ta'ala sifa ya karahia chiwaye nakhsula khfanya chintu kuwaye ama kuondoka khfanya chintu chaye hapendi, lazimishiza kirihijiza kuondoka khfanya muntu ushikila bastora lazima lala na mamo lazima na khamri lazima fungula somo kirihishiza mujitu akadiri kuwaye na kirihishoa khfanya chintu chaye hapendi mujitu chiwaye hapendi takuhondoko nayo qudra na uwezo Kwaye na kuondoka na mkirihisha mujitu sifatul karahia na kulazimishowa na kirihishowa kwaye na kuondoka chitu icho na kishfanya. Watasiu sifa ya kendra imthibitilo mujitu na haingiri akhirini kuwaye ntanayo sifa hii ni alilmu mujitu kuwaye na ilmu mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa makana izo ziwero wama sayakunu na izijistakuo na iwa ilmu ya ghaibu mujitu subhanahu wa ta'ala ma kana lima kana ije iwero sababu gani yao iwelelo wama sayakunu lima sayakunu chino itakuo ka sababu gani itakuo na ya'lamu alghaiba wama ya'lamu alghaiba illa Allah na ntakuna iwo ilmu ya ghaibu illa ndiye mujir subhanahu wa ta'ala. Isa tena wayastahilu wala hayingili akhirini na ni muhali kabisa aljahlu mujitu kwa ni jahili haisi chintu chinaturuko ama chintu ichi ni jisai ama iyi ntana ilmuye haituruki ba akhiri hastari hayingili na ni mustahili kamujitu subhanahu wa ta'ala. Walashiru na sifa ya ikumi ni alhayatu mujitu subhanahu wa ta'ala nayo sifa ya kuwaye ni hayi mujitu subhanahu wa ta'ala tasa kuwa kwa muntu yewaliko na ni akhiri ya wantu wote takuwa uvushiro mujitu tasa tana akhiri takuwako. Alhayatu ni lazima hafi mujitu na kila chintu hufo siwo mujitu. Mtume hufa ukhadiri kwa dana mujitu. Isa wanakudauni mujitu ama mana mujitu hufa hakhadiri kwa aina kwa mujitu. Mujitu nayo sifatul hayati sifa kuwaye ni hayi daima alabadi waliko na takuwako ndiye manzo kabla kila chintu ndiye akhiri baada ya kila chintu. Wayastahilu na ni muhali hayingili akhirini kabisa almautu kwa mujitu takufa. Isa waje wengine hondoko maabudu Isa amo nini khambila file takuruda katika Islamu sibe hamina kwa mujitu wama qataluhu ntawamubla wama salabuhu ntawampiga msalaba kumtundika zote hizo tafanya walakin shubiha lahu mujitu ndio fananishiriza tufanyiza mape katika wantuwe bal rafa'ahu Allah mujitu mpeshekake na takuruda wala so mujitu ni ntume ya mujitu. Isa al-ashiru sifa ya ikumi maana ije ni mustahili kamujitu subhanahu wa ta'ala. Sifa ya ikumi ya wajibu ni alhayatu kwa mujitu ni hayi takuwa hayi waliko hayi takuwa hayi takuduma kwa hayi haondoki mujitu subhanahu wa ta'ala. Wayastahilu ni muhali kabisa almautu ni muhali mujitu ade kullu man alaiha fan kullu ntaisala chintu baisali kila chintu shitakumaliza. Kullu nafsin dha'iqatul mauti kila nafsi itakonda mauti illa mujitu mpaka malakul mauti takonda mauti naye mpaka Jibrili mpaka Mikaili Israfili malaika wote watakufa taku takhsaru illa mujitu jalla jalaluhu. Izi shtakinenza ni sifa ama izi ni 40 moi 20 ni izi jizimthibitilo mujitu za wajibu 20 ni mustahili na moi ndiyo jaizi na kila shekhi chileta ya wajibu kuleta mustahili kama albaqau walfanau alhayatu almautu alwahdaniyatu التعدد zote uletajisio insha Allah mujirishfanya من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي زدنا علما. Dadhalatana we wawe na kuondoka na kukomeza wengine nikalugha litu la chimini zintu izi zote watu witu wote usulo kwaona iwa na wingi wako hawa isi chidadhalata shikomezane biidhnillah alkarim. Mujitu shifanyiriza ni sababu ya kupata radhize. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.